Pesa na save money, si unajua? Ya pili, nakula chakula chenye nimepika mwenyewe.
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Jezi ya Man U.
Eh, niko Man U.
Za kocha.
Ah, mi mambo ya mpira sipo nayo.
Wewe umevaa kama nguo.
Nimevaa kama nguo, kama jezi yangu, napenda hivyo tu yani.
Umetoka kwenye pepa.
Eh, pepa la.
Soma mwaka ngapi mzee?
Niko mwaka wa pili baki.
Baki.
Yeah.
Pepa lilikuwaje?
Ah, pepa la leo ilikuwa fresh, ndo nilikuwa namaliza hapa. Kwa niko na furaha kwa sababu fresh mtihani umeenda kama nilivyokuwa nimepita. Eh.
Mwanangu wewe unakaa ghetto, unakaa hostel?
Nakaa ghetto mimi.
Wewe unakaa ghetto mzee? Nipe sababu tatu, mbili, mbili.
Nakaa ghetto. Sababu zangu za kukaa ghetto, kwanza kwangu mimi na save money kulingana na yani kutofautisha na mtu anayekaa hostel. Mtu anayekaa hostel anatumia matumizi mengi kununua chakula, ila mimi najipikia mwenyewe afu natoka nacho chakula kuanzia nyumbani. Si umeona? Kwa hiyo na save money kulingana na hivyo. Tofauti ya pili labda niseme na enjoy kukaa ghetto kwa sababu chakula nachokula nimeandaa mwenyewe.
Ah, kamanda. Sasa si ndo yani hiyo sababu ni ya pili kwenye ya kwanza. Yani ni ya kwanza kwenye ya kwanza. Kwa sababu kama chakula una enjoy chakula.
Ya kwanza nimesema hivi.
Jamani atanipiga huyu mtu.
Pesa, pesa na save money, si unajua? Ya pili nakula chakula chenye nimepika mwenyewe, sinunui nje. Kwa hiyo sababu zangu mbili ndo hizo.
Kwa hiyo ukiwa hostel upiki mwenyewe kamanda?
Hostel kuna kama hawa ndani hawapiki wenyewe.
Wananunua chakula.
Wananunua chakula kwa mantilie kwa nani, lakini mimi najibalance kwa hivyo kwa kupika chakula changu na kula mwenyewe afu na enjoy.
Mwanangu nataka Ah, kaona kamanda anavyocheka.
Sababu nyingine.
Huyo sababu huyo hutaki kuitaja.
Kuitaja. Hiyo sababu sasa wewe ambao unafikiria, mimi ndo najua sababu unayofikiria, ila sitaki, yani mimi kwangu mimi hiyo sio sababu yangu.
Eh, ya kukaa hostel. Mwingine Lakini ni moja kati ya vitu vinakufanya wewe ukae hostel. Usikae hostel.
Hapana.
Uhuru.
Sina mambo mengi sana kivyo. Hata hostel si wapo na nani na uhuru. Kwa bado ni poa tu.
Bado ni fresh.
Ni fresh yani.
Okay, kamanda. Changamoto gani ambazo unakutana nazo ghetto zinakufanya da hii mwanangu hii? Hii mwanangu kwa changamoto hii mwanangu mimi sitoboi.
Ghetto kulingana na mazingira yangu mimi nayokaa, kuna swala la umeme. Umeme ni tuna yani mimi tunalipa kwa bei ya juu sana, 15,000 kwa mwezi, hapo inanipiga sana. Alafu kingine labda kinacho ni nani ni mambo ya hapo sijaona pengine na enjoy ghetto, kwa ghetto na enjoy.
Hamna changamoto.
Kuna nakaa na watu naweza nikadiscuss kule nikasoma hivyo mi hata ulipozungumzia uhuru pia mi naongezea uhuru, mi nafurahia. Nipo huru kule kulingana na mazingira yangu, nafurahi kwa uhuru.
Kamanda kama ile swala la uhuru alikazie. Mimi najua uhuru.
Uhuru. Mimi napenda uhuru.
Sasa natafuta mwanamke ambaye anakaa ghetto sasa hivi.
Ah.
Wanaume wengi wanakaa ghetto.
Ghetto wapo wengi kibao.
Nataka nione.
Mwanamke? Wanawake wapo wengi kibao. Mbona nani hao? Basi usiniulize kama hivyo.
Wewe kamanda, shukrani sana.
Safi sana.
Wewe unampenda msanii gani mwanangu bongo?
Msanii? Ah, msanii kwanza kwenye swala la msanii mimi mwenyewe tu msanii.
Wewe msanii?
Mimi napiga mambo ya hip hop, si unajua?
Kumbe jamaa una hip hop kabisa.
Eh, mimi hip hop sema ndio hivyo. Underground bado, si unajua? Wanatu underrate hivyo hivyo bado tuko bado.
Watu tu chana basi mwanangu hapo. Chana.
Msanii.
Chana chana chana. Director anachana huyu.
Okay, sikia. You just call me sino rapper toka boda la kijanja, so ni jioni tarasta anashinda kivaa mipama all the time natakata utasema mtoto tabata, mimi ni young legendary kwa love sina matata hama hasila changodoni jaze pochi tamia kumimina kula bata na misosi wapo machizi na machizi wanaodis ah.
Kamanda, oya. Oya. Kamanda anachana huyu mpaka nimeanza kuchanika mimi na mikono huku. Nani alikwambia unajua mzee?
Aliyeniambia najua mimi mwenyewe tu najua.
Ah, kamanda acha. Yeye jamaa unaishi hadi kiipa hapo. Sasa mwanangu unajua kweli.
Mimi najua au mimi naandika mwenyewe.
Andika mwenyewe. Umetoa ngoma ngapi?
Nimetoa tatu.
Tatu.
Eh.
Wanakupata vipi sasa kwenye mtandao?
Kwenye mtandao nipo na gang kwanza, kama YouTube na nachukua kwa jina la That's We, maana niko na wadau wangu wawili ambao wapo out, mmoja yuko FM, mwingine CB. Alafu kwa mitandao ya kijamii pia TikTok pia That's We, wapi Instagram That's We, kwa kila kona ambapo unaenda kusearch all platform tunatumia That's We.
Okay, mwanangu shukrani. Wewe msanii ulisema unamkubali nani?
Najikubali mwenyewe.
Ah, jamaa na roho mbaya huyu, mchoyo huyu. Poa kamanda.
Najikubali mwenyewe.
Poa kamanda.
Poa poa.